It's about time now mwanangu, kwenye E-News kubwa kuliko bad. Hey, nenda kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, subscribe pale. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya notifications ya show tofauti tofauti ambazo zinadondoka kupitia Tinga na mamoja kwa vijana. Right. Bwana, kubwa kuliko kutoka Bongo. Story ya kwanza ni Nyandu Tozi anasema kwamba licha ya kuwa katika mchakato wa kuandaa albamu yake, kuachia albamu yake mpya kwa mwaka 2021, mwaka jana 2020 hakusikiliza albamu ya msanii yoyote ambayo ilitoka kwa hapa Bongo. Ilikuwaje? Mchongo ulikuwa ni nini? Anasema kwamba ilikuwa ni busy kwa ajili ya kuandaa albamu yake kwa kupata nafasi ya kusikiza albamu za wasanii wengine. Ananyosha maelezo zaidi kupitia E-News. Yes, Nyandu Tozi.
Plani ilikuwa ni kugawa album kwa namna fulani ambazo unazijua wewe. Bado plani ni ule ule au mwaka mgumu?
No, plani ni ile ile. Ile haigaiwi, unajua mapokeo yanakuwa tofauti. Ile ni album ambayo itapatikana ofisini. Kwa hiyo kuna bidhaa ambayo utainunua itakufanya wewe upate album. So inakuwa umenunua lakini unapata na voucher.
Okay.
Yes.
Pia wasanii wengi last year waliachia album zao, ulizionaje na unafikiri ni sahihi pia kuendelea kuachia album kibongo?
Kiukweli wa Mwenyezi Mungu sijakaa chini nikasikiliza album ya mtu yoyote.
Hata moja kati ya zote ambazo zilitoka, hata zile ambazo pia ulikuwa umeshiriki?
Hata moja. Zote zilizotoka sijasikiliza. Sijasikiliza. Unajua wengi walitoa EP. Albums hazijatoka nyingi sana.
Kuna album bwana mzee.
I know, lakini sitaki kuongopa, ndio maana nimekwambia sijasikiliza.
Okay.
Naamini hata wao kuna project zangu pia wanaweza kawa hawajawahi kuzisikiliza.
Hii ina maana kwamba labda si kali sana ndio maana hukupata muda wa kusikiliza au nini?
No, wametoa album kipindi nafanya album, kwa hiyo sikutaka kujichanganya.
Okay.
Unajua unaweza ukasikiliza mawe ya mtu ukajihisi uko kwenye nafasi nyingine, akakufanya ubadilishe au uongeze kitu.
Okay.
So sikutaka hiyo challenge. That's why nikasema ngoja ni mute nikamilishe albamu yangu alafu tutakutana mtaani.
We ni muoga wa challenge.
No, so muoga, ndo maana niko hapa na miaka 20 kwenye game, ningekuwa muoga nisingekuwepo.
Unahofia reality.
Hofu kwa binadamu ni lazima.
Sasa kwa nini usiwasikilize wenzio ukajua ni nini ambacho kimetoka, uongeze nini au upunguze nini?
No, sikuwa na time hiyo kwa sababu nilikuwa nina time ya kufanya langu. Unaambia usichanganye vitu, ni kimoja baada ya kingine. Yeah.
Hakuna album ambayo ulipita mtaani ukasikia mpaka ukasema leo narudi ghetto kuisikiliza,
No, kuna tracks tu baadhi ambazo zilienda mtaani ndo zilinifikia. Album ya hizo album zao, yes.
ambazo ziko ndani ya hizo album zao, lakini hujawahi kukaa kustream album.
Kwamba mwanzo mpaka mwisho nitaongopa, sijawahi.
Kwenye miaka yako ya muziki, ni album gani ambayo ushawahi kuisikiliza mwanzo mwisho?
Ugali ya Juma Nature, Kamanda, Daz Nundaz, kuna ngoma iliitwa ya J Mo, Ulimwengu Ndo Mama. Ni album zangu hizo.
Ni nini ambacho kilikupelekea ukazisikiliza? Wewe ni shabiki yao ama ni kwa sababu ulikuwa una muda wa kusikiliza?
Ni aina ya uandishi. Unajua ukisikiliza Ulimwengu Ndio Mama na ukaishi na yale mashairi ambayo J Mo aliyaimba, ina maana wewe umepata darasa bila kulilipia. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini Ulimwengu Ndio Mama ndo albamu ambayo ilinifunza vitu vingi. Na Kamanda ya Daz Nundaz ni albamu ambayo ilikuwa na vitu vingi pia vimenifunza kimaisha, kimapenzi, vitu vingi sana. Kwa hiyo siku hizi albums zinatoka ndio kali nini, lakini mwanzoni mablaza walikuwa wanafanya vitu vingi vina base kwenye message.
Okay. Kwa hizi za sasa hivi hakuna message ambayo imekugusa kama Nyandu ukatamani kuchukua muda wako kusikiliza?
Sijasikiliza sasa. Kwa hiyo sijasikiliza.
Sababu hakuna message ambayo iliingia mtaani.
Hebu ngoja niache nisikilize kwanza. Yeah.
Wangu tafuta lini mzee?
Inshallah Mungu akipenda albamu yangu ikitoka najua tutakutana.
Mama yetu tunamposti sana. Ile ina maana gani?
Ni kuimarisha love tu na kuonyesha kwamba sidhani kama kuna kitu tofauti. Mimi nachoamini niko kwenye mapenzi ambayo nafsi imetulia.
Lakini huwa we ni G fulani ambaye mwanzoni watu hawakufahamu kabisa mahusiano yako. Sasa watu wana surprise kwa nini?
Na ndio maana mapenzi ya kweli wanayo maji peke yao. Ukifuatilia yani maniga wengi ndio wanaodumu na wapenzi wao.
Umezidiwa.
Machek Bob ni watu fulani hivi ambao ndio of course, na ndio maana nimeutangazia.
Umezidiwa.
Unajua maniga tunasema kuoa ni kuutangazia umma kwamba mapenzi yamekuzidi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi hadi nimeoa ina maana nishawahakikishia kwamba mapenzi yamenizidi.
Na umeona haitoshi tumweke na huko ambako wanaweka wao ili wajue kwamba nimekamatika.
Yeah man, yeah man. Taken over, we taken over like never before.